Shetani. Mwambie mwenzako hizi faida alizitaja shetani. Tuangalie Ayubu hiyo hiyo 1 ule mstari wa 9. Ayubu 1 ule mstari wa 9. Haya ni majibizano. Sasa shetani anamjibu Mungu baada ya Mungu kumwambia kwamba nina mtumishi wangu Ayubu ni mkamilifu, ananicha mimi, ni mtu mwema. Pamoja na shetani akaanza kumjibu. Anasema hivi, wewe hukumzingira? Anasema ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma huku chini, unaona Mungu anampa kibali shetani cha kumjaribu Ayubu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajiringia Ayubu. Mwambie Mungu akijiringia wewe. Mwambie mwenzio, mwambie mimi ni mwalimu wewe. Mwambie Mungu akijiringia wewe, unaweza kupita mahali pagumu kwa sababu shetani anakuonea wivu. Lakini utakaposhinda, Mungu atajivunia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Ayubu alizingirwa kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake yote. Kumbuka usinaacha, unajua watu tulikuwa tunadaka tu haya chini. Nizingire Bwana, nizingire Bwana. Haya manne umeyatekeleza. Kuna mambo manne hapo juu yakasababisha Ayubu azingirwe pande zote. Anayenena haya ni shetani. Kwa hiyo anajua kwamba Ayubu ni mtu sio wa kawaida, amezingirwa pande zote, sio tu yeye na nyumba yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na hizi sababu nne za kutaka Mungu akujivunie wewe, Mungu atakuzingira pande zote na nyumba yako yote. Lakini pia nasema Mungu atavizingira vitu vyote ulivyo navyo. Haleluya. Una kuku atazizingira, una mbuzi atazizingira, una shamba atalizingira, chochote ulicho nacho, una gari haitapata ajali ovyo ovyo, uingie hasara, atazingira kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Ayubu, shetani anamuona kwamba amebarikiwa. Mwambie amebarikiwa. Ayubu alibarikiwa na Mungu, aliongezeka. Ukisoma hapa anasema si umemuongeza mali? Ayubu ameongezeka, amebarikiwa mno, amebarikiwa mno, mali imeongezeka. Ndio maana wewe Mungu unajivunia vunia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa upande mwingine shetani anaona kwamba pengine Ayubu yuko jinsi alivyo kwa sababu amebarikiwa, kwa sababu amezingirwa yeye na nyumba yake, kwa sababu ana kila kitu. Ukisoma Biblia wako kunapata wivu. Alikuwa ni tajiri mkubwa sana, mtu ambaye amefanikiwa katika maeneo yote, ana wafanyakazi, ana ngamia nyingi, ana mbuzi, kondoo, ukisoma ni maelfu kwa maelfu. Lakini alikuwa na watoto wazuri wa kiume kwa wa kike, bila shaka na ndoa ilikuwa nzuri saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema umemzingira, lakini sio kwamba alimzingira bure, ni kwa sababu alikuwa anamcha Mungu, ni kwamba alikuwa mkamilifu, ni kwamba alikuwa anaenda kwenye njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya, haleluya, haleluya. Mimi siku ya leo tamani kuona Mungu analingia wewe. Tamani kuona Mungu analingia wewe. Fanya bidii Mungu alingie wewe. Mahali ulipo asikuone kama mzigo na ni hasara. Mahali ulipo Mungu akupe kitu cha kufanya, akupe ajenda ya kufanya. Umenyamaza, mambo yanaharibika. Anajisikia vibaya. Kama ambavyo ukifika nyumbani uliacha maagizo kwa mtoto, unakuta hakuna kilichofanyika, unajisikia vibaya. Wakati mwingine unaona kama sijui nini, na wazazi wanasema hivi, ningejua nisingekuzaa, ungeishia huku ndani, kwa sababu mtoto hafanyi vinavyotakiwa. Lakini mtoto mwema kila mzazi anampenda. Hebu nawe jitahidi kuwa mtoto mwema kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi mtumishi, inawezekana. Iko neema katika Kristo Yesu, alikufa kwa ajili yetu ili tupate neema ya kumsogelea Mungu, ya kuwa watakatifu na wakamilifu, ya kuwa watu ambao tunamcha katika roho na kweli, watu ambao hatuishi kwa mazoea, hatuji kutimiza taratibu za ibada. Iko damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shahidi wa mambo yako kwamba Mungu anajivunia wewe au Mungu anajuta kukuumba. Wewe ni shahidi wa ofisini kwako. Wengine ni wazuri kwenye ibada, ukienda ofisini ni uchafu mtupu. Ukienda kwenye mtaa unaoishi ni uchafu mtupu. Ukienda yani hana ushuhuda ambao unaweza kusema huyu ni Mkristo mwenzangu, huyu ni mtu wa Mungu, amejaa uchafu wa kila namna, lakini ibadani Jumapili anashika na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko neema ya Mungu ya kutusaidia kuwa wakamilifu, ya kutusaidia kumcha katika roho na kweli. Usiwe mtu wa hasara, ukaabudu Kigamboni, ukazikwa vizuri, mwisho wa siku ukachoma moto. Usiwe mtu wa hasara. Kuna saa wanakuja wazazi pale kazini, analia, analia, machozi yanamtoka, anajieleza, mzazi, bila Mungu hapa utoboe, jitahidi. Anafika mahali anajuta, haoni faida ya yule mtoto. Hebu jitahidi wewe, Mungu aone faida ya wewe kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Itakapofika parapanda au utakapotwaliwa, uwe wa faida, ukamlaki pale paradiso, ukasema ni kweli nilikuwa wakili mwaminifu, nilikuwa mzee wa kanisa wakili mwaminifu, nilikuwa kwenye mtaa wakili mwaminifu, kwa ofisini kwangu nilikuwa wakili mwaminifu, mahali popote nilikuwa wakili mwaminifu. Hata kama wengine wanaona haiwezekani, kwako sema inawezekana katika Kristo Yesu. Tusimame.